Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Hatimaye msafara wa wachezaji 22 na benchi la ufundi la klabu ya soka ya Simba Sports Club siku ya leo ya Jumanne ya tarehe 20 ya mwezi wa pili mwaka 2024, basi msafara huo umeweza kuondoka nchini Tanzania kuelekea katika nchi ya Ivory Coast, ambapo ikumbukwe klabu ya soka ya Simba wanatarajia kucheza mchezo wao wa mzunguko wa tano wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya asecmimosas kutokea katika nchi ya Ivory Coast, na mchezo huu unatarajiwa kuchezwa tarehe 23 ya mwezi wa pili 2024 siku ya Ijumaa, na mchezo huu utachezwa majira ya saa 4 usiku kwa saa za nchini Tanzania, lakini ni saa 2 usiku kwa pale nchini Ivory Coast katika uwanja wa Stade Felix Houphouët. Kwa hiyo kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba siku ya leo wameweza kuanza safari yao na wanatarajia kuwasili katika nchi ya Ivory Coast siku ya leo, kwa sababu kikosi hiki kitapitia njia ya Addis Ababa pale Ethiopia kwa ajili ya kwenda kubadilisha ndege, na wakifika pale Ethiopia wataweza kukaa kwa takribani masaa 3 ili kuweza kubadilisha ndege, na kikosi kitatoka pale Addis Ababa kuelekea mpaka nchini Ivory Coast. Ni mwendo ambao unakadiriwa kuwa mwendo wa masaa 6. Kwa hiyo mara baada ya hapo kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kinatarajia kuwasili siku ya leo katika nchi ya Ivory Coast. Kwa hiyo wakifika pale Ivory Coast wataweza kufanya ile recovering ya mwili, wachezaji kuweza kuzoea mazingira ya pale nchini Ivory Coast. Nafahamu Simba wameweza kuondoka na wachezaji 22 kutokea katika ardhi ya Tanzania, ambapo wachezaji 7 wameweza kuachwa nchini Tanzania. Fahamu kwa upande wachezaji ambao wameweza kuondoka ni magolikipa watatu Aishi Manula, Ali Salim Totoro na Hussein Abeli. Defenders ambao wameweza kuondoka ni wachezaji 8: Shomari Kapombe, Israeli Mwenda, David Kameta Duchu, Mohamed Hussein, hennockinonga, Che Malone Fondoh, Kennedy Juma na Hussein Kazi. Katika eneo la viungo midfielders, Simba wameondoka na viungo 9: Babacar Sarr, Sadio Kanouté, Fabrice Ngoma, Mzamiru Yassin, Abdalla Hamis, Saido Ntibazonkiza, Kibu Dennis, Luis Miquissone, Clatous Chama. Kwa upande wa strikers, Simba wameondoka na washambuliaji wake wawili, Pa Omar Jobe na Fredi Michael Koublani. Kwa upande wa nyota ambao wameweza kuachwa katika ardhi ya Tanzania ni nyota 7. Nyota wa kwanza ni golikipa Ayubu Lakred ambaye amekuwa katika form nzuri kwa sasa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sababu za Ayubu Lakred kuachwa nchini Tanzania ni kwamba golikipa huyu alipata kadi 3 za njano, kwa hiyo moja kwa moja atakosa mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya asecmimosas. Lakini kwa upande wa nyota wengine ambao wameweza kuachwa kwa sababu ya kuwa na majeraha ni Will Esomba Onana. Nyota mwingine ni Aubin Kramo ambaye anauguza majeraha. Kwa upande wa wachezaji ambao wapo kwenye mpango wa kocha ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Edwin Balua, mchezaji Ladack Chasambi na Sare Karabaka. Wachezaji hawa wameweza kuachwa katika ardhi ya Tanzania, lakini Papa John Raphael Bocco, fantastic captain yetu, na yupo katika kozi ya ukocha. Kwa hiyo ndiyo maana kwa upande mwingine mchezaji huyu anakosekana katika mechi za Simba kwa sasa. Kwa hiyo tunaona jeshi la Wekundu wa Msimbazi ndio kama hivyo limeondoka na wachezaji 22 ambao wapo katika mpango kazi wa kocha mkuu Abdullah Benchika, akiamini kwamba nyota hao moja kwa moja watakwenda kumpa ushindi, na ameweza kukiri na kusema kwamba ana imani na kikosi chake watakwenda kumpa matokeo chanya, kwa sababu Simba anahitaji kupata ushindi ili kuweza kujitengenezea mazingira mazuri ya kufuzu ama kupata sare. Kwa hiyo matokeo hayo mawili ndio ambayo atakayoamua hatima ya Simba kuendelea kusonga ama kutolewa katika michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hebu unaona nafasi ya kwenda eneo la comments na kutuambia kuondoka kwa Simba nchini Tanzania na kuelekea katika nchi ya Ivory Coast. Kama una familia ya Simba unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.